Wageni waheshimiwa, Mheshimiwa Yakub Adow, Wizara ya Elimu, our Sub County Director wa TSC, Sub County Director wa Education, machief, wa CSO na viongozi wote waliofika hapa, hamjambo. Bila kusahau wamama pia, wamama, vijana. Mimi leo na furaha sana, nashukuru sana, nashukuru ofisi ya Mheshimiwa Yakub Adow, pia nashukuru ofisi ya Education kwa kunipatia hii fursa leo ama kunipatia hii majukumu. Makofi, makofi. Na mimi nawaahidi na ninawahakikishia kwamba nimechukua majukumu hayo na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitawaangusha chini ama sitawanini. Nyingine nilikuwa nataka kuongea na wazazi kuhusu watoto. Katika Bangale tuko na watoto wengi sana, wengi hawasomi, karibu asilimia 50 ya watoto hawasomi. Hao watoto wako manyumbani, tunaomba mwalete wote shuleni, kwa sababu elimu ndio mwangaza, elimu ndio wanatupatia wazazi wa kesho, viongozi kama hawa. Tusipowasomesha hawa watoto, hao wakizeeka, si tushazeeka tumeenda, hao pia wakizeeka tutapata viongozi wengine. Kwa hivyo wazazi, leteni watoto, na washukuru wale ambao wameshirikiana na machiefs kutengeneza hii compound vizuri. Na ya mwisho kabisa, naomba stakeholders wote wanisupport. Mnaona shule vile iko, madarasa ziko empty, kuna furnitures ya ofisi, kuna materials za kuandikia kama chalks, pencils na kalamu na everything. Kuna hata everything, yani kama stamp yenyewe hakuna, kama kalamu hakuna, kama raba hakuna, kama kila kitu hakuna. Na hiyo yote inataka pesa, na kwa saa hii shule labda haina pesa, haijachukuliwa na serikali vizuri. Wazazi mnaona ni wazazi ambao hawana mapato mazuri, hawawezi wakacontribute kuleta hiyo pesa yote. Na mulete watoto ndio niletee walimu, si mlete watoto 100 nisikae peke yangu darasa mbili tena nihangaike. Mimi ni mwalimu wa kitambo, nimefunza sana, nimefunza hawa viongozi wote wako hapa, akina Yakub Adow, akina Bibi. Nilifika Bangale nikiwa mdogo sana 1992, wakati Dr. Nuh alikuwa class 8. Nikakaa hapa 2008 nikapelekwa kidogo madogo, lakini vile nimependa Bangale, nimekaa only 3 months nikarudishwa tena Bangale. Nikakuja nikawa senior teacher for 4 years. Baadaye nikakuwa deputy head teacher from 2012. Unaona, from 2012 up to now nilikuwa na serve kama deputy head teacher. Wakati huu ndo Mungu amenionelea na nikapata uhead. Kwa hivyo mimi nitafanya bidii, nitafanya kazi, nataka tu ushirikiano wenu. Asanteni.